Utapokea pesa nyingi sana. Tumia unga wa mdalasini. Unga wa mdalasini kwa lugha nyingine unaitwa cinnamon powder. Ukipata mdalasini wa India, mdalasini wa India unapatikana sokoni na unakuwa ni original kabisa. Basi ukikosa mdalasini wa India, chukua mdalasini wako mwenyewe, saga ama ununue supermarket. Maduka makubwa ya kisasa yanaitwa supermarket, utaweza kupata mdalasini original kabisa. Nawapenda sana na naamini pia na nyie mnanipenda. Naitwa Tabibu Lois. Ni kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu na tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunatumia tiba za nyumbani, home remedies. Tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Sasa leo nitatufundisha jinsi ya kuattract fedha kwa kutumia mdalasini. Mdalasini huwa nautumia kila wiki. Huwa ninafanya remedy mpya mdalasini kila wiki, kila baada ya siku 7. Kumbuka hizi remedy mara nyingi huwa zina wakati mwingine zina expire, kwa hiyo jitahidi kila baada ya siku 7 mpaka wiki 2 unabadilisha remedy kulingana na vile unavyofundisha. Leo nitafundisha jinsi ya kuita fedha kwa kutumia mdalasini. Fedha nyingi, mamilioni ya pesa. Utachukua mdalasini kama huu, utatakiwa uwe na pesa ya shilingi coin kama hii. Hii ni shilingi 500 kwa Tanzania, hasa utaangalia kwa nchi yako. Kongo hamna pesa ya shilingi, basi tumia pete ya silver original. Pete ni ile ya kuvaa, ring ya kuvaa kwenye mkono, ama unaweza ukatumia cheni ya shingoni lakini iwe ya silver original ama hereni. Halafu utatakiwa uwe na maji ya asili. Haya mimi ni maji ya mvua. Maji ya mvua, kama huwezi kupata maji ya mvua, tafuta maji ya kisima. Ukikosa maji ya kisima, tafuta maji ya baharini au ya mtoni au ya ziwani, yasiwe ya bombani. Nazungumzia maji ya asili. Kuna nchi zingine mna baridi sana, tumia zile barafu. Barafu ni maji ya asili yanatoka angani, mbinguni. Kwa hiyo unachukua zile barafu, weka ndani, zitayeyuka baadaye yatakuwa maji. Kwa hiyo ukishakuwa na maji ya asili, utatakiwa uchukue hii shilingi, pesa ya shilingi, tumbukiza ndani ya haya maji namna hii, ndani ya maji ya asili. Halafu utachukua mdalasini kama hivi, weka kijiko cha chakula cinnamon powder. Hili zoezi utakuwa unafanya asubuhi na usiku kila unapotaka kulala. Na asubuhi utasema katika viganja vyetu huwa tuna line. Unadhani kila mtu ana hizi line, mistari ya katikati hii. Hii utahakikisha mikono yako unaposugua mdalasini isugue hii mistari. Utaactivate mara tatu, usipulize, weka hewa tu. Alafu utaanza kusugua viganja. Utasema kwa nguvu ya mdalasini ninavuta fedha, nina attract fedha kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Mikono yangu na viganja vyangu, kila roho inayozuia fedha nisipate fedha, nisipate hela iondoke katika mikono yangu. Kila roho, kila alama ya ibilisi inayosababisha niwe maskini, unakuwa unasugua namna hii. Utasali hivi kwa muda wa dakika 10 ukiwa peke yako. Baada ya dakika 10, chukua haya maji haya, nawia mikono yako namna hii. Hapa nanawia mkono mmoja kwa sababu mkono mmoja nimeshika hii glasi na kiganja kingine utanawia. Kama ni usiku, lala. Usinawe tena hii mikono. Lala. Utayaacha haya maji hivi hivi kwa muda wa siku 7. Utakuwa unanawia asubuhi huku unanuia na jioni huku unasali. Nimeshafundisha mara nyingi. Na ikiwezekana unaweza ukachukua kijiti cha mdalasini weka kingine kwenye mkoba wako, au unaweza ukachukua huu mdalasini wa unga kama nusu kijiko, weka katika karatasi ya foil au katika karatasi ya kawaida, weka kwenye mkoba ama suruali, nenda kazini. Kwa hiyo utanawia mdalasini asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 badilisha remedy na milango ya fedha itakuwa imeshaanza kufunguka. Hii ndio nguvu ya kutumia mdalasini. Mdalasini una nguvu sana za kuvuta fedha. Na wakati mwingine unaweza ukanipigia simu nikakupatia dawa ya kuvuta fedha inaitwa KKK, kuoga, kuchoma, kujipaka. Huwa nikiichanganya na mdalasini naweka kwenye maji ya mvua, inaniletea baraka nyingi sana, inaniletea watu wengi sana. Huwa napata connection nyingi sana kwa sababu ya mdalasini pamoja na hii dawa za asili.
Mpendwa mtazamaji, itukuze asili, ipende asili na yenyewe itakubariki sana sana sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa na changamoto ya magonjwa sugu ama unamfahamu mtu yote mwenye magonjwa sugu, tafadhali simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Wakati mwingine simu inakuwa busy sana, ikitokea ukanikosa nitumie message WhatsApp ama message ya kawaida kwa nambari ya simu ya 0622074085. Nikukumbusha ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, uvimbe kwenye mirija ya kupitisha mayai, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, ugumba, maumivu ya hedhi wakati wa hedhi, mimba kuharibika mara kwa mara, matatizo yote ya kizazi na kutibu kwa muda wa wiki 3 unapona kabisa. Na dawa zetu tunatumia lishe kwa 90%. Ni tiba za nyumbani, tiba ambazo unapata kwa urahisi, lakini kwa upande wa dawa hizi huwa ni mpaka nikupatie. Na tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Tezi ya prostate inavimba, inaziba mkojo, ama unakuwa unakojoa unasikia maumivu sana wakati wa kukojoa, na wakati mwingine wakati wa usiku unakojoa mara kwa mara, unakojoa kidogo mkojo unabaki, unakojoa tena kidogo mkojo unabaki. Basi ukiwa na dalili hizo ujue una tezi dume. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, PID sugu, magonjwa ya zinaa, dozi ya wiki 2 tu unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Ukiwa na presha na kusumbua sana, sukari na kusumbua. Wakati mwingine wanaume wananipigia simu wanalalamika kwamba sukari na presha zinaharibu kabisa nguvu za kiume, unakuwa huna hamu kabisa ya kufanya tendo la ndoa. Sasa usitibu nguvu za kiume, tibu kwanza chanzo cha tatizo la nguvu za kiume. Tunaishusha sukari, tunaishusha presha, ndani ya mwezi mmoja inakaa nomo. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Moyo uliopanuka, umekuwa na presha kwa muda mrefu, ushia imepanua moyo. Unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya presha. Umepata kiharusi ukaparalyze upande mmoja wote. Tunakutibu kwa miezi 2 unapona kabisa na utaanza kuona matokeo baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota jichoni, presha ya macho, presha ya macho huwahi kabla hujapofuka. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya meno na kinywa kwa ujumla. Kama unasumbuliwa na kifafa ama una mtu unamfahamu anayeugua kifafa, ipo dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kozi sugu, magonjwa ya mapafu na njia za hewa. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 1 mpaka wiki 4 unapona. Na kwa wale ambao hawapendi uzito mkubwa unene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, mgongo, magoti, maungio, matatizo yote ya mifupa. Unatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Na wakati mwingine mifupa inasababishwa na aidha ni uzito mkubwa ama uric acid ikiwa juu, na wakati mwingine mifupa ute unakauka katika maungio, matatizo yanakuwa ni mengi kama hayo. Natumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, mpenzi mkorofi anayekusumbua. Tunamtuliza dozi ya wiki 2, kama alishaondoka inachukua mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto. Mvuto kwa watu, utapendwa na kila mtu na utasikilizwa popote pale unapoenda. Dawa inakuwa na mvuto mkubwa na inakuepusha na mikosi yote. Hata kama mtu alikuwa amepanga kukupangia kitu kibaya, kile dawa itaiharibu. Yaani anaweza akakuona hivi na asikufanya kitu chochote. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa fedha pia, ya kuchoma kwenye kazi yako na biashara yako, na tunatuma popote duniani. Ukiwa nje ya Afrika tunatuma kwa DHL, ukiwa ndani ya Afrika tunatuma kwa njia ya mabasi ama posta. Na nakupenda sana, naamini na wewe unanipenda sana. Mungu akubariki sana kwa kunitazama kwa hizi dakika 10. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia namba inaanzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Simu zangu ziko busy sana, ukiona sipatikani andika message, nitaiona ndani ya lisali moja nitakujibu. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.